Niseme tu kitu kimoja kwamba kuwaomba Watanzania, timu yetu ya taifa imepigana kiume. Ilivyosawazisha goli wengi tukapumua, na Jumapili ni mechi ya marudio. Kwa hiyo tuombe Watanzania wengi wajitokeze kwenda kuisupport timu ya taifa, na sisi wengine Mungu akijalia tutakuwepo uwanja wa Taifa kuweza kuiunga mkono timu ya taifa. Kwa hiyo lakini otherwise Watanzania wameendelea kuiunga mkono timu yetu ya taifa na inajitahidi, na tuiombee kila la kheri na tuendelee kuiunga mkono no matter what. Asante. Fyeka Burundi, tusonge mbele.
Mimi naitwa Miraji Mtaturu, ni mbunge wa Singida Mashariki. Singida Mashariki inapatikana wilaya ya Ikungi, mkoa wa Singida. Na mimi ni mdau wa soka. Nichukue nafasi hii kwanza kabisa kwa dhati ya moyo wangu kuwapongezeni sana hili jopo. Nilipata habari yenu kwamba mlipita pale, mkapita maeneo ya Manyoni mkielekea Burundi na mkawa mmekutana na pacha wangu. Kwa hiyo nilipopata habari pacha mwenzangu ambaye ni ndugu yangu Elbariki Kingu kwamba amekutana na nyinyi, nilifarijika na sisi tunafanya pamoja. Nilipopata habari zake nilifurahi sana kwamba wilaya yetu ya Ikungi imeendelea kuwasapoti nyinyi ambayo mnaenda kuwaunga mkono vijana wetu. Nichukue nafasi hii kwa kweli mlivyoonyesha uzalendo niwapongeze sana, mmewatia moyo wachezaji wetu na kwa hakika imekuwa ni chachu ya ushindi au draw tulioipata kwa sababu ni hatua kubwa sana. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwa hatua ambayo tumeipata, na kama ambavyo wamesema wenzangu ni kwamba kwa hali ilivyo sasa timu yetu ya taifa tunajivunia wote. Tumekuwa na unapoingia uwanjani tuna matumaini makubwa. Sio kama zamani ilikuwa tunaingia tunahisi kama tutafungwa tu. Maana tupaka tunajitajia tutafungwa 5, 6, lakini leo angalau unajua angalau ugenini na Burundi ni wazuri. Ukiangalia walivyojiandaa kimichezo wamewekeza. Kwa leo hii tunajivunia kwa sababu timu ile inakwenda vizuri, lakini kutoa kwetu draw maana yake ugenini ni jambo kubwa sana. Ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kwa siku ya Jumapili niendelee, sisi tunawaombea vijana wetu, lakini tunaiombea hii timu ambayo mmekutana na sisi hapa, muendelee kuhamasisha Watanzania wakaiunge mkono kwa sababu sasa hapa ni nyumbani na mcheza kwao utunzwa. Tunaamini, mimi nazitabiri kama tatu hivi. Natabiri Feka Burundi, tusonge mbele. Taifa Stars oye.
Kwanza binafsi nimefarijika sana kuona waandishi wa habari mkiwa timu kubwa mmeenda Burundi, mmehamasisha kwanza Watanzania kufuatilia mashindano haya ambayo tunatakiwa kwenda Qatar 2022. Wananchi walijitokeza kwa wingi sana, hasa zile mikoa ambayo imetoka ukanda ule wa Kagera, Kigoma, Tabora, Sumbawanga. Kwa hiyo wengi tuliwaona wamekwenda Burundi kwa hamasa kubwa mlioifanya, mlioonyesha. Mashindano yote ambayo yanatokea, hamasa kubwa ya kwanza ni vyombo vya habari, kutangaza habari na wananchi kutambua kitu gani kimetokea au kitu gani kinajiri katika taifa lao. Nyinyi mmeplay role kubwa sana na wapongezeni sana. Na spirit hii ambayo mnayo, mmeonyesha uzalendo wa hali ya juu. Niombe muendelee kuonyesha uzalendo huo huo kwa kupitia spirit yenu, kuhamasisha, kutangaza taifa lenu. Itawapa morali, inawapa morali wachezaji, lakini pia mnatupa morali viongozi wa taifa lenu, kwa maana kuanzia rais, wabunge, mawaziri mbalimbali, lakini Watanzania wote kwa ujumla. Mnawapa morali ya kuipenda timu yao, mnawapa morali ya kuifuatilia, lakini mnawapa hata morali wachezaji kujituma kwa wingi, kwa sababu wanaamini kupitia nyinyi mmetangaza, mmewatangaza, na wao wanaweza kuona kujihisi kwamba haiwezekani tusiwaangushe kwa sababu tumeshatangazwa sana. Kwa hiyo malipo ya kutangazwa ni kulipa matunda mazuri katika uwanja mule ndani. Kwa hiyo binafsi nimefarijika na support ambayo mmeitoa kwenye mashindano, kwenye mchezo ule wa juzi, lakini naamini spirit hii hii mnaenda nayo kwenye mechi ya tarehe 8 ambayo tunaenda kukutana na Burundi kwa raundi ya pili. Mechi ya kwanza tumetoka nao 1-1 na tulikuwa ugenini, lakini mechi hii ya pili kwa sababu tuko nyumbani, kupitia uhamasishaji ambao unaendelea kufanyika, uliokwishaanza kuendelea kufanyika na ambao unatarajiwa kuendelea kufanyika, ninaamini tunaenda kuwafunga hawa Burundi kwa goli zisizopungua 2-3. Kwa hiyo mambo yatakuwa ni mazuri zaidi ili tuweze kwenda kwenye group, kwa maana ya kwenda kwenye makundi kwa ajili ya kuweza kupangwa tuweze kufuzu kwa hatua ya kwenda kombe la dunia kwa mara ya kwanza kule Qatar. Binafsi tuko vizuri na wanasema fyeka Burundi, tusonge mbele. Asanteni sana.
Mimi naitwa Emmanuel Adamson Mwakasaka, mbunge wa jimbo la Tabora mjini, naiunga mkono sana Taifa Stars. Ndugu zanguni wa Tanzania, tunapenda sana michezo na nyinyi ni mashahidi. Timu zetu zinapocheza Hata mitaani kabisa watu wanakuwa wamepotea, wote wako kwenye vyombo mbalimbali, TV na vitu kama hivyo kusikiliza mpira. Kwa hiyo Taifa Star tulikotoka na tulipo sasa hivi, nadhani mnaweza mkaona kwamba ni timu imeimprove kwa kweli. Burundi ni wazuri. Kutoa kwao draw ni kitu kikubwa sana, lazima tuwapongeze sana Taifa Stars. Lakini hiyo nayo isitufanye tuvimbe kichwa, kwa sababu nakumbuka kuna timu yetu moja hapa ilitoa draw hapa 1-1 na wenzetu wakadhani watatufunga na kwao. Haikuwa hivyo. Kwa hiyo na sisi Taifa Stars tuwape matumaini kwamba kutoa draw kule kusije kukatufanya sisi tukasahau kwetu. Tuwatie moyo na tuwaambie ile draw ya ugenini tuisahau, tuangalie ushindi hapa nyumbani. Jamani, mimi natoka mjini kule tunaita fyekelea mbali. Fyekelea mbali Burundi Jumapili. Asante sana.